Anaitwa Polo, ndio shemeji yako. Na huyo hapa anaitwa Steve.
Shemeji yako anaitwa Steve.
Yule pale sister wetu anaitwa Clara, ndo wa kwanza.
Steven, yaani hapa ndugu yangu ndo nimesadiki maneno ya wahenga kwamba duniani wawili wawili.
Afu mimi mwenyewe nimeona. Sababu unakumbuka jana vitu tulikuwa nakata kule juu kule. Nilimwona yule binti ambaye zamani tulimuona kule juu anauza vitumbua.
Sasa yeye yule ndio wawili wawili, yaani ndio vitu vinaenda hivyo.
Yule kule mwingine.
Sielewi mnaongea kuhusu nini? Mbona mimi siwaelewi?
Ni kweli kabisa, au unasemaje sister? Yaani binadamu ni wawili wawili.
Alafu usimfananishe mtu ujue.
Mnamfananisha nani kwa?
Hamna, kuna story kwa tunapiga hapa. Hivi. Hapa na nyumbani hivi kuna mama, baba, labda bibi hivi labda nakaa naye.
Hapana, hapa tunaishi na dada yetu, kaka yetu amesafiri kidogo. Wazazi wetu si wanaishi nje ya nchi.
Ah, si nje ya nchi.
Hapa tunaishi tu wenyewe.
Ah, inamaanisha Mbeya kule Iringa.
No, wako Sweden.
Oh, Sweden. Ndio kuna yule mchezaji mpira yule Ibrahimovic yule.
Muda.
Sasa jamani, kuna wageni hapa baadaye hizo msiongee. Zamani kwanza nikupika eh?
Huyo mzuri ndio alivyo.
Basi hebu ngoja kwanza. Sisi kwanza tuondoke afu tukirudi tuwaletee chakula msipike leo. Kiti.
Basi sawa, tutasindikiza.
Asanteni tushafika, nashukuru sana. Wewe si mke baby shemeji. Ah, sijali baby.
Haya.
Sister.
Sisi tunasindikiza wageni.
Tena sasa hivi mrudi hapa.
Hamna kuna kitu nilikuwa naangalia sababu mistari ya chini waga tunaonekana mistari ya gold hapa.
Umeanza hivyo gugu lako.
Lakini naona hapa kuna simenti. Ah, ndio nilikuwa nashangaa. Ila baba yenu kajitahidi.
Mwone basi hata dada.
Ah, oh. Dada, shemeji yule. Shemeji.
Na karibuni.
Ah, si tunaenda.
Sasa hivi hapa.
Ah. Ila mmejitahidi sana.
Okay, yani nakwambia nina furaha leo hatari. Wale wanaume wamekuja wamependeza simuona. Mungu wangu. Aisee, yani sio kwa furaha nilikuwa nayo jamani. Mwanaume nampenda yule mpaka basi.
Kwa hiyo yale ndo mashemeji zangu.
Ndio, kwa unaonaje?
Eneo kabisa kabisa.
Ndio. Ndio wale tulikuwa tunawazungumzia kila siku.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmetaka wenyewe, eh?
Tena tumekufa tumeoza. Tunatarajia ndoa.
Ndoa haolewi mtu hapa. Hey. Kwanza sikieni. Kaka kapiga simu hapa kesho anakuja.
Afadhali. Mungu sitatulia.
Wewe.
Chooni.
Usafi chooni.
Si zamu yako wewe.
Alafu mimi waje ndani nikiwa naongea nyuma mnanisikiliza hivyo eh?
Aka mwenzangu, hata kama unakosea.
Wewe jikoni tunakusubiri. Usafi.
Huko unafanya shule.
Alafu aje mimi ni mkubwa hivyo eh?
Bwana, mimi naona mnanichanganya tu hapo, nataka kuniharibia mudi zangu.
Hebu ongeza mpira unaweka kidogo kidogo.
Bwana, wewe umekuja kaa foleni. Hapa tunaenda kwa taratibu. Sio unakuja tu na nilio.
Sasa wewe naye Paul hebu angalia madumu yako sasa yamejaa kule, mimi nimeangalia huku.
Sawa, ndio subiri nimalizie dumu langu. Sasa hili tu moja wewe kaa vuta subira.
Basi nipe tu haya mawili tu basi nipeleke kule. Wewe Paul rafiki yangu naye muda mwingine unakunja wewe.
Wewe si nimekwambia subiri. Wewe tulia hapo.
Ushaingiza sana leo bwana.
Alafu ili ni dumu langu moja tunamalizia, mimi naondoka zangu.
Eh!
Madumu yale yote yashajaza.
Alafu nimekumbuka. Baba, ama kweli za mwizi 40. Ama kweli za mwizi 40. Unamkumbuka yule bro alikuja mchana hapa kuja kunywa maji? Yule maana kaondoka naye mimi yule. Yule bro yule wait mzuri mzuri tu yule. Yule jamaa. Bwana. Leo nilikuwa naingia chaka. Yaani leo ilikuwa ndo tunafumu. Alafu ukisikia za mwizi 40 ilikuwa ndo leo. Bwana.
Kwa nini?
Yule bro wao. Yaani nimeenda kwenye nyumba yao ile ile.
Hebu ngoja kwanza.
Ah, hey.
Kuwa serious.
Sasa mimi nikutanie?
Bro.
Bro wao na dumu nimeacha huko nimekimbia. Na dumu nimeacha huko nimekimbia. Dumu nimeacha.
Umeona sasa? Mimi ndo maana nakwambia hizi kazi tuachane nazo. Na leo ingekutaibu sio wewe, tu hadi mimi. Mimi ndo mama mwenzako yani mimi hapa.
Bwana wewe, Mungu katunusuru. Mungu mwenyewe katunusuru. Hata kama tusingefanya kazi yetu tungekamatwa tu. Leo bwana.
Umeona nilokwambia? Nilokwambia sasa ndo haya.
Ule sasa mimi nilijua mzee, mimi nilijua.
Mimi ndo maana tuachane nini ndo maana nikakwambia.
Eh.
Ah, umeona sasa?
After hizo wewe mwenyewe unaamini kama hizo kudra za Mungu. Umeona? Mjaza jaza bwana mimi naona kwa sasa maji yenyewe hajai tu muda wote. Mjaza jaza.
Subiri. Acha mapepe basi. Ah, wewe naye bwana yeye.
Ah, alafu na hofu ujue.
Fungua kwa dumu lako.
Anaweza akaja tena yule. Sababu akija tena hapa nini kitachotokea? Hebu jaza jaza maji yako. Wewe dumu moja moja. Wewe dumu moja masaa yote.
Wewe leo umeavagaa. Yaani wewe leo umeavagaa.
Sasa wewe nimevagaa au tumevagaa? Sasa mimi ningenasa kule ungekuwa na jambo. Sababu yule ndo mwenzako yote kumbe wako vile.
Tumestaajabu ya Musa, tungeyaona ya Firauni.
Kashakuja dada yao hapa. Kashakuja kaka yao.
Kisha kuja kaka yao. Siku hapa anakuja Sara au anakuja Mary au waje wote.
Watakuja Sara. Hey, sijui unasema nini baba?
Ah, ndio tu.
Mvimbaji, vipuli, cheni, unauza maji.
Ndio wasanii.
Hapana, unajua.
Usitishe. Usitaki kunitisha hapa sasa hivi. Yaani hapa nimechoka mpaka nisielewe nimechanganyikiwa.
Yaani yule. Yaani pale angetoka siji kwa nasemaje? Hey.
So,
Oh.
Au ndo shemeji mpya. Anaanza kugaramia.
yule yule. Na taratibu maana.
Umeanza, nitakuacha sasa hivi.
Sasa nisikwambie unanifinya.
Kudeka deka kwako sio kwangu. Ongea kitu unadeka wewe.
Ah.
Sijui ukoje. Shoga yangu.
Mm.
Leo kivuruge kapoza hatari, mna nyumba imepoa.
Unajua mimi nimekaa hapa nawaza, sio kama nimekaa kimya hapa.
Wewe naye tushakuchoka. Kila siku unawaza wewe tu, mawazo mawazo.
Em kwanza tuache masiara, unajua nini? Unajua leo kaka namfahamu hivi.
Wakaka gani tena na wewe?
Sivyo vibwana vyenu?
Wewe mbona ajabu?
We, subiri kwanza. Wale si kama wale watoto maji na kaka watoto maji wale.
Mama. Wana muonekano wale.
Wewe Clara wewe. Hivi ukiangalia watu wanafanana na uzamaji? Eh?
Bwana nyinyi hata kama.
Wanaume zetu masuperstar usitaki kukutilia nuksi.
Na wale sio wa maeneo haya, wale Masaki.
Hawakai huku wale unawafananisha duniani wawili wawili mama.
Hata kama wawili wawili. Ndio wafanana wale wawili wote.
Ndio.
Wewe mwenyewe hapo una pacha wako, sema hayuko hapa. Ndio.
Mimi sipo tu vya msalani.
Wauza maji.
Wauza maji.
Bwana nyinyi.
Wewe na unapenda kushusha vyoo vya watu.
Bwana.
Au wako ndo muuza maji?
Mimi dada yenu naongea nimekaa kwenye sofa hili. Unajua mtanikumbuka nyinyi hivyo eh?
Huyu bwana
Hizo na saa za
Nimeshaamka.
anatuletea uchuro hapa, hebu
Za
kizamani bwana,
tupishe.
kizamani?
usituchulie sisi sasa hivi. Ndio.
Unajua mimi ndio nimekuchukiza sana kuja.
Hamna.
Kwa kuwa nilichelewa sana kutaarifu kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana. Unajua sasa hivi nafuatilia sana issue za hela sababu na account mengi, kwa hiyo hapa niko busy sana. Sasa kilichonileta hapa mimi ni kitu kimoja tu.
Mm.
Baby wangu wewe huwezi shindwa bwana.
Sababu kwanza una mume Doni ambaye anaweza kuwezesha wakati wowote. Nilikuwa na shida moja tu. Kuna biashara moja ambayo nimeanzisha mimi na ndugu yangu ipo kule Algeria ambayo ina ni visima vya mafuta ambayo ina gharimu kama milioni 80 hivi. Sasa mpaka sasa hivi kuna kama milioni 78. Afu ibaki siku kama siku 4 hivi niweze kufanikisha. Sasa hizi milioni 2 rafiki yangu alitoa sadaka hapo wakati watu yatima moja, hajakosea ila akatoa kwa haraka sana. Sasa niko na shida, imani je nikave sehemu tufanye nini? Akanishauri kama nije nikufuate bibi wangu. Sababu kutokana na maisha yako bibi uweze kushindwa vitu vidogo kama hivyo. Unaona? Kwa kama kwenye ndani ya wiki moja hivi nataka uweze kunipatia ile pesa. Afu na mimi ndani kama wiki moja nitakuwa nishakurudishia wasichana milioni 4, yani maana nitakuongeza milioni 2 pale ya asante kwa bibi kwa kutuokoa.
Wow. Kwa una account?
Akaunti hapa Tanzania sina akaunti. Sababu unajua akaunti za Tanzania nimeshindwa kufungua sababu wana mambo mengi sana ya Kiswahili. Tumefungua akaunti ya Algeria huko China huko, kwa hiyo zile akaunti huwezi kutumia sababu makato yake ni makubwa sana. Kwa hiyo kufanya bibi, weka toe, afu niekee niletee. Yaani nitakuja kupitia mwenyewe, nitakuja kuchukua.
Na okay, poa basi nitakushika.
Ni mchongo wa hela ndefu sana.
Usiponirudishia.
Bibi bwana, hebu usinitishie bwana. Hizi hela ndogo sana kwangu mimi. Yaani ndani ya wiki moja tu tutaenda kurudisha milioni 4 ama 5 hivi ya kukwambia asante bibi kwa kuniokoa. Hapo bibi imepika na niko. Najua leo nimemiss kula chakula cha bibi yangu najua.
Nimepika. Unakula ugali?
Ugali na mboga gani?
Nyama ya kuku.
Nyama ya kuku. Oh bibi. Unajua nyama ya kuku ni nimemiss, nimekula mwisho jana asubuhi.
Oya. Mimi ninavyoona hata hii kazi yenyewe ya maji tuachane nayo.
Hey, Polo baba. Ama kweli leo wewe ndo naamini kama na wewe umepata mkumbo ya wale wanasema kama wanatema bigijii kwa karanga za kuonjeshwa. Ni wewe hapa. Wewe ushasema bigijii tayari.
Yaani hapa kinachotakiwa sisi kama tunaingia mazima tuingie tu mazima miguu yote kama komando.
Sasa Polo, hebu kwa jifunze kitu kimoja. Alafu usiingie ulevi na wale wanawake ukajua ndio ushawawini. Sasa wewe mko nikuulize swali moja. Mfano tunaacha kazi ya maji. Unakula nini wewe?
Kula tutakula.
Au unaona vile unapotaka mademu wanatupa 3000, 10,000, 6,000, 7,000 zile. Zina mwisho zile baba, zina mwisho zile.
Sasa angalia.
Hey.
Wale washaelekea kibla sasa washakubali. Haya, sisi siku akija kujua hii kazi yetu.
Unaona sasa, unaona sasa. Wewe niambia kama unataka kuamua jambo usifikirie mbele kitatokea nini. Wala kusikujua usifikirie. Nashangaa leo nafikiria tukija kujua kitatokea nini. Wakati wewe unaniambia kama ukitaka kuamua jambo lako usifikirie mbele kitatokea nini. Sasa wewe imekuwaje? Cha kufanya usitaki kujua atajua atafanyaje, wakija kujua wajiue, ndio ishatokea. Kwanza wewe bwana, wewe ushafanya. Wewe bado una plani na wale. Kana utakuwa.
Tatizo wakija kujua sisi sio wazizao. Wana magari wale. Huko mabarabarani kwa kipita tunapita na midumu yetu kwa kituona.
Kweli? Kwa upande mwingine unaongea ni kweli.
Ndio maana nakwambia ule tuache. Tunatulia tu zetu hela tutapata. Hela tutapata na kupitia wale wale tutaanzisha miradi yetu mingine lakini sio maji.
Hem, subiri kwanza. Hem, tuongeze muda. Tusifikirie kwa hem, tuongeze muda kama mwezi mmoja hivi ndio tuanze.
Okay, fresh, haina noma.
Hivyo mzee.
Tuwawaiti fresh.
Hii kazi ya maji ya kupita tu mzee. Umeona?
Okay.
Yaani hivyo japokuwa kuna wakati mwingine nafikiria kuita kingoja sasa hivi tutabui. Sawa mzee. Unajua umenishukiza sana. Nilikuwa nipo kwenye biashara zangu kule, unajua nilikuwa niko Mbeya. Unajua bado nipiga simu nilikuwa niko Mbeya pale. Yaani hamna bibi, unajua mambo mengi. Ghafla kuna simu yako inaita. Sasa nikaona kwa kuwa bibi yangu kanitafuta na mimi namheshimu sana. Nikaona basi haina shida, je nikusikilize. Kwa nipanda ndege chapo nimerudi.
Nimekuita hapa kukuambia kwamba siku mbili tatu hizi nilikuwa sijisikii vizuri.
Una malaria. Yaani sababu malaria ni ugonjwa ambao usipolala kwenye neti ni lazima uumwe.
Sio hivyo.
Basi itakuwa hiyo homa. Maana homa nayo kidogo inashabiana na malaria.
Nilienda kupima ujauzito.
Ujauzito? Ukaambiwaje?
Ninayo.
Hati?
Na mimba yako.
Kwanza baby, I'm sorry kwa sababu simu yako ya kwanza sikuweza kuipokea kwa sababu nilikuwa bafuni naoga. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa na safari ya kwenda Nigeria. Ndo kama bahati simu yako ya pili ndo nikaweza kuiona, lakini imenishtua. Afu chingine unanishtua unajua. Sababu toka alipofika naona tu mnyonge vipi?
Siko sawa, naumwa.
UTI. Ndio magonjwa yenu hayo wanawake.
Mi siumwi UTI baby. Nilikuwa hospitali toka asubuhi, yani toka jana siko sawa.
Nimepima vipimo, imegundulika mimi mjamzito.
Yaani bibi, kisa mimi nimekutania juzi na leo ndo unanitania yani. Kwa serious.
Baby, mimi nina mimba tena ya mwezi mmoja. Hapa yenyewe nawaza mama akijua unafikiri mimi nitafanyaje?
Serious.
Kweli?
Mimba yani kwamba mimba unabeba ujauzito unakuja unazaa.
Eh.
Haya, una mpango gani na hiyo mimba yako?
Mpango nilionao ni kulea.
Yaani maana yake unazaa yani.
Eh. Sasa tulivyokuwa tunacheza tulikuwa tunategemea nini?
Lakini sala na wewe angalia na maisha. Mimi maisha yangu mimi unajua wewe. Sawa, mimi na hela, wewe zaa.
Sasa unaogopa nini?
Ah, unajua mimi na hela, mimi tajiri kishenzi. Wewe zaa tarehe. Tutasoma shule kubwa kubwa, unajua nitapeleka New York. Sala. Haina shida, unajua. Ni furaha hizi zote hizi ni furaha hizi. Yaani nina furaha mpaka kiasi kwamba katika nilio unajua.
Sasa ni kama una furaha.
Kwa hiyo mwanangu hapo ni mtihani mkubwa sana unajua. Sababu yani sisi haikuwa malengo yetu haya. Sisi malengo ilikuwa tu ni kula, kula hela, kutambaa. Hapa ndipo napona maajabu ya Mungu sasa. Zile tamaa zetu sasa ndio zimetuponza. Sababu haiwezekani kama washike wote wawili.
Ndio hapo yani mimi ninapojiuliza, yani hapo ndo napojua kwamba Mwenyezi Mungu anatulani hapa hapa duniani. Tumeingia wote wawili na tunanasa wote wawili.
Bora hata angenasa moja tungejua tunateteanaje.
Na bora tulivyokuwa wote wawili, hata tukienda jela tunaenda wote wawili.
Yaani wewe unashirikiaje kwa watu wawili? Unajua utapelekwa jela gani?
Hii ngoma jela inatuita, yani hapa mwanangu inabidi tufikirie, tuchanganue kwa makini. Yaani mwisho wa siku tupate jibu mwafaka.
Sawa, mimi fikra yangu kubwa ni ipi usio kama kimbia. Sawa, unakimbia unaenda wapi wewe?
Ndio hilo tatizo. At least hata balance basi kidogo ingekuwa inajiweza. Unajua sasa hivi hata balance yetu kidogo imeshuka. Yaani
Yaani wakati ambao nimeweka malengo kama tuachune kidogo, ndo wakati huu yani kama ningejua ningekusikiliza unajua. Yaani sasa tunajua bora ningekusikiliza. Sababu kama ningekusikiliza singefika, singenasa ile. Ni kweli.
ndio hiyo chovya chovya umaliza buyu la asali.
Na pia usisahau kama bado bado umaliza gogo.
Umaliza gogo.
Sawa?
Yaani huu mwaka wa kwetu.
Gogo lishaisha na tushajulikana.
Yaani hapo tena tushajua.
Tutajua
Yaani hapo matokeo yake yenyewe haina jinsi tena sasa hivi. Inabidi tuliwalo na liwe.
Shida imeingia.
Nyinyi ndo mnajua kupenda, mnajifanyia watu wa kusini. Sasa tunaeni mkaone chini ndio vibwana vyenu. Nimeambia vibwana vyenu kubeba maji, ambaye kunielewa sasa tunaende mkaone.
Hebu sikiliza. Ukikuta watu wamekaa kwenye mudi ya utulivu, ujue wana mazungumzo. Usituharibie si mazungumzo.
Sasa ndo nasemaje? Twendeni mkaona huko vibwana vyenu mnavyosema nyao, sio anajua na Diamond tena kwa bahati mbaya au nzuri leo. Nimewafuma kwenye kijio cha hapo juu. Sasa nifuateni mkaone.
Ndugu yangu leo maji sijauza kabisa, ni madumu yote kama unavyoona.
mimi yangu naona leo nitaoga vya kutosha, leo nitaoga kutwa mara 6.
Yaani hata hao mama muumini wanategemea nitawauzia maji, wote wamenunua maji ya dukani.
Hawa. Walifasi ndio Land Cruiser, sijui ndo Prado, ndo magari yao hayo hapo. Ah. Mnaikisha niko nadanganya. Ndio kubana vyenyewe.
Karibuni.
Shauri.
Haya. Haya. Za mwizi 40. Mbio sio inaishia ukingoni, sio alisema. Bado sio maliza Google. Si chovya chovya maliza bui la sali. Yote leo ushaisha, asali imeshaisha. Gogo limeshaisha, ilibaki pleni. Za mwizi 40 tayari sasa.
Ah, mnaona sasa? Nyesi niliwaambia kwamba wanaume sio. Amka mnisikii, si ndio? Niliwaambia wanaume wachota maji, wabeba maji. Yaani ni wabeba maji. Mkanibishia. Sasa na hapo mlipo mna hivyo vimimba vyenu. Sasa hivyo vimimba vyenu mtapeleka wapi? Hey. Sasa na hapo bado kaka kujua. Na mimi lazima nitamwambia ukweli kwa sababu mmetaka wenyewe. Na hapa kwa nyumba yenu mtaama. Sasa hiyo mimba zenu mnapeleka? Sisi tutalelea hivyo vimimba vyenu. Hey.
Lakini dada, si utuombe msamaha.
Niombe msamaha wakati nawaambieni.
Utaenda wapi? Tuone huruma.
Kama nyinyi mngekuwa mna akili kweli, mngekutoka makosa tunawaambieni, mngekuwa mnaniheshimu. Mlikuwa mnaniheshimu nyinyi?
Dada, si tulikuwa hatujui chochote kuhusu
Ehe, ndio maana niliwaulizaje? Mmewafuatilia wanaume mlisemaje? Mapenzi ya kufuatilia siku ya mtoto na wakati. Ya mtoto na wakati sasa
tulikuwa hatujui chochote kuhusu hiyo. Sasa tusaidie, sasa hivi tuna mimba. Sitaenda wapi na hizi mimba?
Mimba? Serious? Wauza maji.
Sasa mimi sio mimi.
Sam! Sam yuko wapi? Sam! Joe! Guys, mimi hata wewe nakuamini nikasema at least kwa kichwa. Hivi unakamata mimba? Hakuna cha vipi bro. Hivi sasa ndo hivi vibendi ndo vimeshatokea yale ambayo nilikuwa nakwambia. Sasa hiki ndo kitu ambacho naenda kukiamua sasa hivi.
Maamuzi gani tena?
Tulia. Umewaona hawa? Moja, mbili hizi. Sawa, wana vibendi. Halafu vibendi vyenyewe ni vya wasukuma mikokoteni ambao wanauza maji ya shilingi 50 kwenye dumu. Sawa? Na hesabu mpaka tatu kwenye macho yangu haya mawili. Hawa sitaki niwaone hapa.
Ya wawili.
Si umeelewa vizuri? Moja, mbili. Wote.
Kaka, usifanye hivi.
Si umeelewa vizuri? Hapana cha kaka usifanye hivyo. Ingekuwa hivyo iruhusu mimba isiwepo.
Kwanza mimi sio
Naomba wanyanyue hivi ninavyoongea sasa
Dada,
kana mbuza mimi.
hivi.
Ah!
Kwa muuza maji.
Nimeshawaambieni.
Samu ni faster. Guys, unaona mimba muuza maji.
Unalia nini? Unalia nini? Unalia nini?
Form 4 umemaliza hata form 5.
Unalia nini?
Sampeleka.
Twende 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 twende. Twende twende.
Serious? Ah, no.
Nini?
Hii hakuna. No, nitakukoroga kama unavyopika dona.
Nyanyuka nyanyuka. Nyanyuka nyanyuka.
Sam.
wadogo zako tutaenda wapi?
Nyanyuka nyanyuka.
Sawa wadogo zangu, nenda kwa wauza maji.
Nenda wapi? Nendeni huko. Nendeni kwa wauza maji.
Nenda kwa wauza maji. Si mmedanganyika?
Nini nini?
Sasa wamewaambia kwamba ile mikokoteni ya kwao.
Twendeni twendeni. Nyanyuka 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 nyanyuka.
Sam, toa. Toa hizo takataka.
Twende twende twende.
Tena nasemaje? Wewe bro, au nisiwaone, wafikishe kwao, wakabidhishe vizuri.
Wamefika.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Wewe unalia.
Ila kaka.
Ngoja, waweke vizuri.
Safi.
Na hivyo viatu kama vipi achana waende navyo, wakasaidia tukusukuma maji na kuchota. Na nenda nini?
Ila bwana kaka sio mimi nimekwambia vile lakini sio sijakwambia wafukuze bwana.
Ah, kwa hiyo nataka sisi tulee mimba za wauza maji, sio?
Sasa wewe unafikiri kuna mbona nakulelewaje lelewaje?
Ulinisimulia ya nini sasa? Kwa sababu wewe ulivyoniambia nilijua kwamba hakuna mimba.
Ah, bana niache.
Sasa nawe kama unaamua kuongozana nao, nenda mjengo, nitakaa mwenyewe na bro Sam, nitafanya mambo yangu vizuri tu. Mnanisumbua nyiwe wakubeba mimba za wauza maji. Nani kama nani? Wamewadanganya mikokoteni ya kwao. Tena bro asirudi. Pumbavu. Kaendelee na ugali wangu. Sasa mnasumbuana kwa sababu sio za msingi. Nabeba mimba za uzamani. Upumbavu.
Aje. Ah. Oh, vipi Steve?
Yaani nimekuja shamba.
Sikia kwanza, ngoja. Huyu ndugu yangu sasa hivi mambo yashakuwa tofauti. Hapa cha msingi inabidi tujiandae, twende mtaani tukusanye nguo zetu tuondoke.
Yaani mwenyewe hapa nimekaa nafikiria hivyo hivyo, kama hapa ni kwa kusubiri tu wewe uje ili kwa mchakato tujikatae.
Yaani hapa inabidi tuondoke. Tunaenda kinabii, tunapokwenda tujui tutaenda kujua huko mbele ya safari. Lakini kuliko hivi mimi nakwambia siku yatakuja kutokea. Alafu kumbuka wale ndio sasa hivi wapo katikatiana.
Kitu mimi ambacho mimi najiuliza, mfano kama kija kugundulika kwamba watu washapata mimba, hapa matendo yashakuwa.
Yaani hilo
Yes, ndio vidume. Eh? Vidume wa shoka wa maana. Sasa nimewaleteni mizigo yenu. Mtavuna mlichokipanda.
Lakini blaza, hebu angalia maisha sisi tunayoishi.
Lakini nini? Maisha gani?
Unawatesa, unawaonea hawa, watakula nini sasa?
Mimi hilo halinihusu, nishamaliza.
Kaka ndo unatuacha kweli?
Najua wenyewe.
Kaka kwa nini unawaacha?
sijui kwa nini umebeba mimba? Kwa nini umebeba mimba?
Si tumefukuzwa nyumbani wakati tunabeba mimba kwani ulikuwa ufanye au?
Lakini baby sasa kama ningekwambia kweli ungepata.
Sisi haya sasa tunauza maji, sisi tutafanya nini?
Tutakaa hivyo hivyo sasa nyumbani tumefukuzwa tutaenda wapi?